Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Simba iko Uturuki, si ndio? Lakini tunaona wamefanya usajili lakini kipa hayupo, na tuliambiwa kwamba moja ya sajili ambazo Simba watazifanya ni kuhusiana na nani? Na golikipa, lakini leo golikipa hayupo. Vipi, mnalizungumziaje kama mashabiki? Mpaka muda huu Simba haina golikipa. Twende kazi.
Naweza nikasema kwamba nipongeze kwanza uongozi rasmi wa Simba, unafanya kazi nzuri katika usajili, hasa ukizingatia wamesajili mabeki, wamesajili viungo, wamesajili washambuliaji. Lakini kazi kubwa kabisa inafanywa na golikipa. Tusije tukasahau kwamba pasipo golikipa hatuwezi kufanya lolote. Si nikiongea hivyo simbezi Ahmed, simbezi Ali Salim wala simbezi Feruz. Wote ni makipa wazuri, lakini tunahitaji golikipa ambaye anaweza ameshapita katika mikiki mikiki mingi, ana exposure, ana experience ya kutosha. Nikimaanisha vipi? Simba msimu uliopita tumefungwa dhidi ya Wydad. Simaanishi kwamba tulikuwa vibaya sana, lakini pia katika nafasi ya goalkeeping iliweza kutulet down. Kuna baadhi ya magoli, kuna baadhi ya attempt tunafanyiwa, unajua kabisa kuna kitu kina lack. Nimpongeze Ali Salim, ni mchezaji ambaye confidence ipo juu, lakini kuna baadhi ya skills za goalkeeping anatakiwa ziongeze. Kwa hiyo niseme tu Simba tunahitaji goalkeeper mzuri ambaye confidence, goalkeeping skills zipo za hali ya juu. Nikimaanisha kwamba kuna tetesi tunakaribia kumsajili Kakiu dos Santos wa Brazil, lakini kuna changamoto ya lugha baina ya yeye na mabeki ambao watasajiliwa, hasa ukizingatia yeye anaongea Kireno lakini mabeki wanaongea Kifaransa. Sasa
Lakini kwenye mpira kuna lugha zake pia. Mnakujaje kutuambia kwamba lugha hazielewani, kwamba anaongea Kifaransa, anaongea Kireno, hawa mabeki namba 4 na namba 5 wanatumia Kifaransa na Kiingereza kidogo. Mbona Ulaya tunaona kuna wachezaji wanaingia na hawawezi kabisa lugha ya sehemu ile, lakini wanafanya vizuri. Imekuwaje kwa Simba? Au kuna mambo fulani yamefanya mumkose?
Kwa baadhi ya sources na vyanzo vyangu vya habari vingi vinaniambia kwamba tunakaribia kumsign, tunakaribia kumchukua huyo golikipa. Lakini vitu vingine nisiongee sana, niwaachie uongozi, hasa ukizingatia tetesi zipo nyingi. Leo utalala utasikia hili, kesho utaamka utasikia hili. Kwa hiyo niuachie uongozi, either tutamsajili Kakiu, maana hapa katikati nilisikia pia tunaweza tukamsajili golikipa namba 1 wa Cameroon Simon Omossola. Kwa hiyo nisiongee sana, swala zima libaki kwa uongozi juu ya kutuletea kile kilicho bora na ambacho kitatufanya tufike mbali zaidi katika michuano, hasa ukizingatia target yetu kubwa either ni kufika semi final au final CAF Champions League.
Zipo tetesi ambazo zimekuwa zikimuhusisha Luis Miquissone kurudi ndani ya Simba Sports Club. Vipi ndugu yangu, wewe unaona kuna dalili kweli? Manake zipo za chini zinasema kwamba Kaizer Chiefs nao leo wametua na wameenda kutikisa kiberiti kwa Simba, wanamtaka Luis. Vipi, Simba itafanikiwa kumchukua Luis Miquissone?
Mimi ninachoona Simba watafanikiwa kumchukua Luis kwa sababu ukiona bosi mwenyewe amekwambia tumemchukua mchezaji mkubwa kutoka timu kubwa, moja kwa moja unaona kabisa ni Luis Jose Miquissone. Kwa upande wangu mimi nafikiri hizo ni drama tu ambazo zinatengenezwa na upande fulani hivi kwa ajili ya kuchafua hali ya hewa. So mimi kwa upande wangu nafikiri Luis Jose Miquissone kwa siku mbili za mbele atakuwa mchezaji halali wa Simba.
Usajili unaendelea wa nje, wachezaji wa nje na wachezaji wa ndani. Kwa taarifa ambazo ninazo mpaka sasa hivi Simba imeanza kufanya usajili wa wachezaji wa ndani. Kuna mwamba mmoja amekuja kuchukua nafasi ya Mkude pale katikati. Yule mwamba ameanza kucheza Kenya, hajacheza Tanzania, ila ni Mtanzania, alishawahi kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Vipi, unaona kwamba anaweza akawa msaada kwa uhitaji ambapo Simba inahitaji msaada pale katikati, anaweza akaisaidia timu?
Okay, swali zuri sana. Cha kwanza nipongeze uongozi wa Simba kwa usajili ambao wanaendelea kuufanya. Katika kitu ambacho Simba amezingatia kwenye usajili wa msimu huu ni mapengo ambayo yameonekana msimu uliopita. Mapengo ambayo yameonekana msimu uliopita ndani ya Simba, cha kwanza kabisa ni eneo la golikipa, lakini eneo la golikipa pengo lake alikuwa la kifundi kwa sababu Aishi Manula aliumia, ilibidi adake golikipa namba 3 I mean Ali Salim. Changamoto ya pili ambayo tukopo nayo ndani ya Simba ni eneo la mabeki. Kukopo kuna shindwa kuelewana kati ya Onyango na Inonga. Tumeona kuna errors nyingi zilizofanya Onyango ambazo zilisababisha msimu uliopita kuna mechi nyingi za umuhimu tulifungwa kutokana na errors ambazo alikuwa anazifanya. Tumeona ushahidi mechi la Casablanca Taifa tunakufa goli 3. Tumeona away tunafungwa na Wydad.
Kuna hela ndogo aliifanya ikasababisha ikatokea kona ikapigwa tukafungwa. Eneo la tatu la Simba ambalo lilileta changamoto msimu uliopita, eneo la double pivot kati ya Mzamiru Yassin na Kanuti. Mechi zozote ambazo Mzamiru Yassin na Kanuti walikopo hapo pamoja ni mechi ambazo zilituletea maafa Simba. Tumeona hata game ya Raja Casablanca, Kanuti ya kuwepo alianza sawa dogo pamoja na Mzamiru Yassin, kukatokea kutokuelewana katikati ya uwanja. Kwa hiyo niwapongeze kwa kuongeza kitu katika eneo lile, sio tu huyo bwana mdogo ambaye ni Mtanzania anacheza Botswana, kuna mtu mwingine ambaye amekuja Fabrice Ngoma. Ukiachana kipindi yuko AS Vita alikuwa anacheza kama namba 10, lakini anaweza vile vile kucheza katikati. Ni mtu ambaye anakofa vitu vingi katikati ya uwanja. Kwa hiyo kuna kitu kitaongezeka katika eneo la Simba. Unajua Robertinho msimu uliopita alikuwa anaulizwa kwa nini timu inapokuwa inacheza unashindwa unachelewa kufanya sabu. Akawaambia mimi nakosa wachezaji, yani watu ambao walikuwa nje hawanifai mimi katika sabu. Na ukiangalia msimu uliopita watu ambao wanakaa bench katika namba 6, akianza Kanuti na Mzamiru, benchi alikuwa anakaa na Solo Kapama, benchi anakaa Erasto Nyoni. Kwa hiyo wale hawakuwa chaguo sahihi kwa Robertinho, labda tu Mzamiru au Kanuti aumie. Kwa hiyo kuingia kwa ingizo jipya la wachezaji ambao ni viungo wa kabaji itasaidia kwa kiasi kikubwa, kwanza kwa Robertinho kuongeza upana mkubwa wa kikosi, na wakipambana vizuri wanaweza kaingia katika first 11 ya Simba.
Asante sana bwana Chama. Chama ni kama alizingua hivi, mashabiki wa Simba wakasema oya, usituzingue mwanetu, kama vipi jikatae. Wewe ulikuwa mmoja wapo.
Kuhusu swala la Chama, mimi naamini ni tetesi tu. Ni tetesi ambazo zilikuwa zinatolewa na upande wa pili. Hawa wenzetu wa upande wa pili ni walikosa cha kufanya, mwisho wa siku wakaamua labda watutikise tu, lakini mimi naamini kuhusu swala la Chama hizo ni tetesi na Chama ni mchezaji wa Simba halali. Basi hicho ndo ninachokielewa mimi.
Vipi mziki wa Luizi na Chama?
Itakuwa combination moja hatari sana kwa sababu wale wote ni hatari. Ukimzungumzia Luiz, ukimzungumzia Chama, yani combination zao kama zinaendana sana, yani zinaendana kwa sababu hata ukiangalia msimu ule uliopita anaondoka Chama, anaondoka Luiz, yalifanyika makubwa sana. Yalifanyika makubwa sana ya kutosha.
Kakosekana Bwali ya Simba 2020.
Vipi kwa usajili ambapo unaonekana vipi, mnaishia robo tena au mnategemea kufika zaidi ya robo? Kwa sababu umeonekana kama mko moto hivi, yani inaonekana watoto wale wa Msimbazi na watoto wa Jangwani, inaonekana kama mpaka sasa hivi ni 2-0. Je, mtaishia robo tena au mtafika zaidi kulingana na usajili huu?
Kwanza mpira ni mipango. Mpira ni mipango. Kwa walivyopanga viongozi wa Simba na usajili waliofanya unaonekana, na hisi wewe mwenyewe umeona wachezaji walioletwa ni heavyweight performance, unawaona. Ukimchukua Onana MVP kutoka wapi? Ligi ya Rwanda. Ukimchukua Chefonda Chemelon, the Wall of Jericho, MVP from Cameroon. Kwa hiyo unaona kabisa hiki kikosi kinatarajia kufanya makubwa.
Kikombe tunakuja nacho.
Kikombe kinarudi. CAF African Cup ile ya mwezi wa 10, ile ya wakubwa ile, tunaenda kufanya makubwa. Super Cup tunaenda kufanya makubwa.